Naam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa msikitini kwake Madinatul Munawwara, mlangoni pale, hafla likapitishwa jeneza. Mtume akawauliza, hebu hilo jeneza mnaloliingiza ndani, huyo maiti hana deni? Wakasema ana deni dirhamu 4 na amekufa hajazitekeleza. Mtume akasema basi nyinyi mswalieni, mimi siswalii maiti ambaye ana deni na amekufa hajalilipa deni lile. Basi pale pale akaja Jibril alaihi salam akamwambia, bwana Mwenyezi Mungu anakupa salamu ya Rasulullah, na anakuambia alimtuma Jibrili kwa sura yake, amekwenda kulilipa lile deni. Kwa hiyo simam, kum fasalli alaihi, mswalie huyu mtu, ni maghfura lahu, ni mwenye kusamehewa, hana makosa tena. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama akamswalia. Baada ya kuswali akamwambia Jibril, lakini Jibril, lima lahu hadhihi lkarama, ni kwa nini mtu huyo amepata karama hizi? Kazitoa wapi karama hizi? Ilikuwaje mpaka ukatumwa wewe ukalipe deni lake? Asema ndiyo, mtu huyo alikuwa ni mwenye kudumisha kusoma Suratul Ikhlasi mara 100 kwa kila siku. Mtume akasema subhanallah, fadhila za Suratul Ikhlasi. Mtume naye akasema, na mwenye kuisoma Suratul Ikhlasi katika umri wake mara moja tu, basi mtu huyo hatotoka duniani isipokuwa ataona makazi yake peponi, meelewa yalivyo mazuri, kabla hajakufa. Mtume akaendelea kusema, na mwenye kudumisha kuisoma Suratul Ikhlas kila dubura kulli swalati maktuba, nyuma ya kila swala yenye kufaradhiwa mara moja tu akaisoma Suratul Ikhlas, basi mtu huyo atapewa shufaa ya kuwaombea.